Hello Mr. Right Season 6.
Oh.
Hey!
Aha.
Mr. Right.
We.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Ongeza. Hey.
Yeah.
Hey.
Weka.
All right, my catwalk sasa.
Twende.
Woo! Hey.
Sijasikia makofi ya kutosha, makofi ya kutosha. Aha.
Hey, hey.
Twende.
Yakosea.
Hapo twende, twende,
Shongo.
Hali ya vunja vunja, jishongodoe, hali ya vunja.
twende, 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 twende,
Ajishongodoa?
Anajishongodoa hali ya.
twende, twende.
Hali ya jishongodoe.
Haya twende.
Hey.
Jishongondo.
Jishisho.
Jishongondo.
Jisho.
Jishongondo.
Jisho.
Shongo, shongo, shongo.
Ah. Zamu ya Garabi.
Aya, twende, kumbuka.
Zamu yako, zamu yako kumbuka.
Kumbuka. Hey, kumbuka.
Hey.
Kumbuka. Twende jishingondo. We, jishingondo. Ai. Eh, eh. I got a what? Got a what?
Twende. Nimenye weka biti ile.
Gotta we, gotta be, gotta
Weka na biti. Hey.
Got a what?
Hey.
what,
Hey.
Got a what?
gotta be, gotta what, gotta be,
Eh, eh. Gotta be. Ah.
Gotta be, gotta be.
Lazima haribu.
Nini?
Nini hii mabega?
Ndo swaga za siku hizi.
Nikaja una mazoezi.
Manake nini hiyo Garabi?
Au basi twende basi vimacho vimacho vimacho.
Garabi, manake nini hiyo?
Manake kujishongondoa tu. Kama ulivyojishongondoa, kama kumbuka ulivyojishongondoa hivi, na mimi nikajishongondoa
Moja kati ya
Na mabega.
hivi.
Kwa vizuri mwanangu, umeua.
Kwa kweli iko vizuri. Hello.
Mr.
Mr. Light.
Right.
Hello.
Mr.
Mr.
Right.
Light.
Nataka nisikie unavyomuita Buffy, DJ Buffy.
Buffy.
Salimie vizuri.
Mwite vizuri.
DJ Buffy. Yeah.
Buffy, mambo vipi?
Kimwanamke mwanamke basi Haria. Hebu una sauti zako 21.
Inakuwaje Buffy? Buffy inakuwaje?
Sauti 21.
Ni full, my brother. How you doing, Garabi?
Niko fresh sasa. Leo ni vibe la kutosha.
Yes.
Naamini na wewe una vibe ya kutosha hapo.
Yes.
Audience yetu na vibe ya kutosha na kule nyumbani pia wana vibe la kutosha. Piga makofi, piga makofi wewe.
Where?
Oh yeah.
Yes.
Haria, how you doing, babe?
I'm great. I feel so pretty today.
Leo you always feel
I feel so classic. I feel elegant.
Kwa hiyo hapo unajiona kama uko Russia hivi.
No, actually najiona kama niko kwenye royal family fulani hivi.
Aria.
Kumbuka naomba unistahi. Yes, well, a brand new episode ya Mr.
Who the girl?
Right. Msimu wa sita, we're still on.
Woo!
And of course, tunasema sasa hivi kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo, channel pendwa na pekee kabisa. Channel namba 161 kwa antenna na namba 401 kwa dish kupitia kingamuzi cha Star Times pekee, right?
Dish. Sure.
Yes, lakini pia usisahau pia kupitia YouTube channel yetu ya Mr. Right Show unaweza kusubscribe ili usipitwe na episode yoyote ile. Kama una comment, just drop it. Lakini kupitia Instagram pages zetu at ST Bongo or at Mr. Right Show.
Kumbuka ni msimu wa sita tunakuambia usione
So,
So
usione sondo mpango mzima, na bila shaka naamini upo kwenye TV yako hivi sasa unatuangalia ukiwa hauna so yoyote, tayari kwa ajili ya kuona wale Mr.
yeah.
Right watatu. Je, leo hii watatoboa?
wataondoka na watu.
Wewe kumbuka, unaonaje?
Leo mi naona kama vile kumeamsha kidogo Garabi, kumeamsha. Kwa naona kwamba walembo jinsi walivyojipanga watakapokuja hapa na Mr. Right ambao watakuja hapa, naona kama kuna mabadiliko kidogo ya uchangamfu.
Kweli?
Natoa gundu, niko hapa kutoa gundu.
Toa gundu ndugu yangu.
Natoa gundu. Hii ndio sehemu ambayo couple itakuja kupiga picha. Yes. Unatakiwa uwe ukija hapo uwe na baby. Mr. Right wa kwanza atakuja hapa na baby wake. Mr. Right wa pili atakuja na baby wake.
Yes.
Labda kidogo Mr. Right wa tatu. Yaani leo wawili lazima aondoke na baby. Hiyo nakuhakikishia.
Ah, wote bwana. Hiyo ndo gundu sasa
Sure.
Mimi mmoja.
unatuletea. Wote.
Mimi mmoja.
Mimi wote.
Wewe mmoja, mimi wawili.
Mimi mmoja.
Hapana, mimi wote.
Wewe wote.
Yes.
Sasa hii haiwezi kukamilika kama hatujaita au single ladies.
Oh yeah.
Naomba nikiwa humu humu kwenye hii booth, photo booth,
Ndio.
Yes.
niwaite single ladies. Jamani, are you ready for single ladies? Are
Yeah.
Mko tayari?
you ready for single ladies?
Yeah.
DJ Buffy, bring them on stage right now. Walete.
Walembo.
Let's go.
Hello, hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
We. Twende.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Next.
Walembo.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah. Hey, makofi.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Twende makofi. Makofi. Hey.
Hello, hello.
Mambo mazuri jamani.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, hello. Hello, hello.
Hello, Mrs. Right,
Yeah.
Hey.
kila kitu naona uko right.
Let's go. Hey, hello, hello, hello.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Hatari.
Right. Hello, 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 Mr.
Mr. Right.
Right.
Yeah.
You be number one in my life. In my life, you're my sunshine.
Next.
In my life.
In my life, you're my right.
In my life.
Hey.
In my life, you're my sunshine.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Yeah.
In my life, you're my best.
Fanya fujo uone.
Moyo unaruka juu juu, moyo unafurahi,
King'ang'a kama king'ang'a.
AKA fanya fujo uone.
sababu wewe number one.
Kwa ubora wake.
Wewe njoo nikutume upeleke salamu kwa yule,
Jamani, hatari. Minyali kama yote.
Mwambie.
mwambie nampenda.
Hey, come on. Let's go. Wow.
Bila yeye siwezi songa.
Hey.
Yeah.
We.
Hey. Anaitwa Legendary. Let's go.
Ongeza makofi.
Makofi.
Hey.
Hey.
Ongeza makofi. Hey. Ongeza makofi.
Leo.
Hatari leo.
Hey. Umeona nini?
Dokta, umetizama namna hii.
Umeona nini? Ari, umeona nini?
Ha.
Hmm? Ah, kuna watu mundani wanajiona kama special yani.
Ah.
Eh?
Angalia.
Mimi kile ambacho nimekiona ni kwamba kuna malejendari wamerudi wawili.
Ehe.
Leo ameongezeka mmoja.
Bwana.
Huyu bibie tulikuwa naye msimu uliopita. Ni msimu uliopita? Eh?
Msimu uliopita.
Msimu wa 5 anasema
Msimu wa 5 ulikuwepo.
Ndio, nilikuwepo.
Kitu gani kimekukuta Happy?
Hatujaweza kuelewana vizuri na mwenzangu na yale ambayo tulikuwa tumepanga, tumeaidiana, yameenda tofauti. Kwa hiyo tumeshindana, nimeamua kuja kutafuta mwingine kama nitapata bahati.
Okay. Hebu wakumbushe vigezo.
Vigezo vyangu, mwanaume ni mrefu, mweusi, kidogo awe na mwili.
Kumbuka, Alia, namletea sasa hivi Mr. Right wake.
Acha bwana.
Kweli.
Anaondoka sasa hivi.
Twende.
Piga makofi mengi kwa Mr. Right number 1.
Wow.
Huyu hapa. Happy Akai, Ali Church.
Ehe.
Mr. Right number 1, twende.
Hey!
Makofi ya kutosha kwa Mr. Right namba 1.
Twende. Hey, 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 hey.
I told you.
Mr.
Hatari hiyo.
Hey.
Bwana karibu sana.
Bro, simama hapo mbele, simama hapo mbele. Kwenye zulia hilo.
Hebu pigeni makofi mengi Mr. Right, pigeni makofi mengi. Naona juu ana ile inaifungaje?
Wewe.
Imefungwa hivyo hivyo. Tatu.
Ukilamba asali
Jamani.
Fanya mchezo nini?
chezea Wanyamwezi.
Garabi inaonekana huyu mtu wa benki huyu.
Huyo bank teller.
Watu wengi wenye vipara, watu wa benki.
Ila miwani yake inanishtua kidogo.
Basi hii inakuwaga unaweka ile ambayo frame unanunua ya kawaida. Alafu hivyo vioo hapo hivyo ndio unaweka vya macho, lens
Lens.
No, sikiliza.
eh?
Huyu jamaa ana kipara, alafu kavaa miwani, alafu miwani kuna mtu ananijia kichwani.
Nani? Basi.
Hakuna.
Basi.
Wewe uone hapo.
Nimeona kweli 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 kweli.
Garabii jamani, kijana wa hovyo sana wewe.
Mtazamaji wa ST Bongo, niambie kupitia social platform zetu, huyu jamaa fanani na mwana Garabata Zari. Ah, jamaa mbaya sana.
Ndio. 400. Niko umeniacha bwana. Kumbe 400, ungeniambia mzee wa 400.
Utaweka tena kulodi huyu.
Huyu anachelewa huyu.
400 mara ya kwanza, 400 mara ya pili, 400 mara ya tatu.
Usimfanyie hivyo bwana. Bwana, mambo vipi bro?
Unachelewa.
Ai, bwana poa.
Karibu kwenye stage ya Mr. Right.
Asante sana.
Naamini nyuma yako ulipo chaguo lako. Sawa, eh? Naomba tumia time hiyo sasa kugeuka na kuangalia chaguo lako ni lipi haraka haraka kabisa. Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Macho kuona hiyo.
Ndio ninavyoitwa eh?
Macho kuona.
Huku yuko Happy, kule yuko Winnie na wengine wako hapo katikati.
Umekwisha muona?
Yeah.
Umekwisha muona eh? Njoo mwambie aliye hapa. Njoo mwambie aliye.
Mtajie hali ya hilo jina ambalo mtu umemwona, mlemo ambaye umemuona hapa. Hali ya nendo mpaka unyanyue wigi hivi hivi usikii?
Mpaka nyanyue wigi. Fresh Simama pale
Mpaka anyanyue wigi ndio asikie.
Hapo vizuri.
bro. Mpigeni makofi Mr. Right number 1.
Mr. Right. Mr. Right anajua kuchagua.
Anajua?
Anajua.
Na kwa huo uchaguzi atatoboa. Hapo tumwachie Mungu.
Hapo tumwachie Mungu.
Kuna mwanamke ana shamba la mpunga hapa.
Hawa wadada hawa hawatabiriki jamani. La.
Okay.
Lakini namwaminia King'ang'a.
Tuyaone leo. King'ang'a yuko kwenye ubora wake.
Msimharibie King'ang'a bwana. Mr. Right sija akamjua King'ang'a sasa hivi. Ukute ndo Golden Girl. Sasa itakuwaje?
Au ukipenda huwa unapenda? Ukipenda boga?
Unapenda
Na ua lake.
Ndio.
Hiyo hiyo ukipenda ua. Unapenda na boga lake.
Wewe tena usitakaga yapite. Tuendelee.
Bwana, unatucheki kupitia ST Bongo hivi sasa tunaye Mr. Right number 1, tunatamba naye. Amekwisha fanya chaguo lake na warembo pia kama ilivyo ada, na wao pia wana kila sababu ya kusema walivyomuona kwa mara ya kwanza, mioyo yao inazungumzaje? Mioyo yao inaonekana kupitia podium zao ambazo hivi sasa zina taa nyekundu. Je, bado inawakawaka? Bado inamwakia Mr. Right? Hiyo ni baada ya 3, 2,
3, 2, 1.
2, 1. Wow. Joali kazama, Evelyn kazama.
Pigeni makofi jamani, pigeni makofi.
Lituli.
Yupo.
Hapo sasa.
Lituli. Kweli nimeamini kila jeuri anamwezie jeuri.
Yupo. Kweli.
Ila huyo.
Taa ziko ngapi? 1, 2, 3, 4.
Ziko taa 4.
Toka tumeanza msimu wa 6, kumbuka wewe utakuwa ni shahidi.
Kabisa.
Hizi ni taa nyingi kweli kutokea kwenye stage.
Kabisa. Naomba tupige makofi Mr.
Toka tumeanza msimu wa 6.
Light huyu ambaye yuko hapa.
Kwa hiyo bro, una kitu. Utafika mbali.
Au kachanjia.
Mimi hata sielewi.
Anaweza kakachanjia huyo.
Ngoja kwanza.
Hebu kwenye kope huu mwanaekaga chale huyu.
Umeaga. Kuna kipara, kuna kichogo huko pengine.
Wewe tumeanza msimu hapa taa zikiwashwa 2 1.
Nyie. Hamumuone mwenyewe tu muonekano wake. Yaani amekaa kama ni mtu kijana mwenye kujielewa kweli.
Ngoja nimuulize Evelyn. Eti.
Bleach.
Ni kweli anachokizungumza Alia kwamba muonekano kuna kitu unaonekana mtu ambaye anajielewa, ama ni kitu gani kimefanya washe taa?
Yuko smart.
Okay.
Nimemuelewa muonekano wake. Ndio mwanaume ninayemtaka ambaye hata ukimwangalia hivi sema yes.
Okay. Sawa. Haya. Nataka nizungumze na Ritual. Ameshtuka sana kumbuka.
Mimi nasubiri jibu lake Garabii kwa hamu.
Ameshtuka sana kumbuka baada ya kuona umewasha taa.
Yani hata sijui nisemaje. Kwa sababu mwanaume ambaye nilikuwa namhitaji. Sifa zote anazo yeye.
Hatimaye.
Yeah.
Makofi, makofi, makofi.
Bado hapo tuingie kwenye profile.
Tuende kwenye profile.
Akisikia anapewa ex kapewa jina la ng'ombe. Anakimbia vipi?
Okay, Mr. Right anafanya vizuri na amevunja record ya msimu wa 6, taa nyingi kwa yeye kutokea kwenye stage kwenda kwa Mr. Right.
Yes.
Taa 4 ikiwa ni first impression. Je, kwenye profile zitaongezeka? Na hii ni profile ya kwanza Mr. Right. Mzee wa unaifungaje? Karibu bro.
Asante.
Sema tu hapo hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Lihindi.
Nani?
Lihindi, Lihindi.
Lindi. Lindi kama ya mkoa wa Lindi.
Ndio jina langu Lihindi.
Okay.
Lidi.
Lindi, yani Nangurukuru Lindi.
Lindi.
L
L I N D I.
H I N D I.
Una umri gani Lindi?
39.
Shughuli?
Kwa sasa hivi na wasimamia wasanii.
Unasimamia wasanii? Ni artist manager?
Yes.
Okay, una wasanii wangapi so far?
Na wasanii takriban wasiopungua kama 700, kama 700 hivi. Kama 700 hivi.
700. 700 hii ya namba 700.
Yeah.
Wewe ndio meneja wao.
Unasimamia wasanii 700. Sasa kama 700 ujamaa 400 na
Nimekwambia.
Haya kwanza. Nyie jamani msipite hivyo hivi. Wasanii 700 kutoka wapi?
Unajua mimi nasimamia wasanii tofauti tofauti.
700.
Lazima iwachanganye kidogo.
Okay, 700.
Kwa sababu kuna model ambao wanawasimamia, kuna waigizaji, alafu kuna watu ambao wanafanya ushering.
Nini?
Ushering.
Ushering.
Ushering, yeah. Kwa hiyo
Ameisema Kiswahili nimependa. Wewe kama mimi nipe gwala.
Haujali.
Mambo ya kupotezana wakati nini? Mambo ya asha asha ni usha tu mimi
Ushering. Ila fresh.
hivyo hivyo. Tunaweza kusema hata nini tu.
wako wengi tofauti tofauti ambao wanawasimamia.
Okay.
Yes.
Kumbe maashers wale ni wasanii pia.
Yeah.
Ile kazi ya kufanya ushering ni usanii ile. Sasa una manage vipi? Kwa mfano una wasajili wanakuwa chini yako, chini ya management yako, ama wewe una manage pale tu unapokutana naye eneo la kazi?
Yeah, of course mimi nimeisajili hiyo ambayo nimekuwa nimewasimamia wasanii. Nimeisajili kabisa Blela.
Okay, kampuni yako inaitwaje?
Eh?
Kampuni yako inaitwaje Bwana Lindi?
Rindi Investment.
Rindi Investment Company Limited.
Yes.
Okay, ina muda gani sasa hivi Lindi Investment Company Limited?
Toka kuisajili. Ya, ina kama mwaka hivi.
Aha.
Hiyo kazi umeanza lini ya kusimamia wasanii?
Na kampuni amesajili na mwaka.
Sawa. Na kazi ya kusimamia wasanii hiyo professional yako umeianza lini?
Kabla haijawa rasmi.
Toka nianze na takriban kama ni miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Lakini kuisajili, toka niisajili na mwaka sasa.
Tangu amerejista Hari ana mwaka.
Una watoto wangapi Lindi? Una watoto wangapi?
Hapana, sina mtoto.
Miaka 39 una mtoto hata mmoja?
Yeah.
Labda yai la mwisho ndio limebaki kuja humu.
Ngoja kwanza, katika hao wasanii 700 wapo ambao tunawajua?
Yaani maarufu.
Kwa yani ambao wanafahamika.
Ndio tulikuwa jua.
Ndio wapo.
Wapo kama nani? Tajia wawili tu.
Nisingependa kuwataja lakini wapo.
Au
Wakati nakupa nafasi ya kutangaza biashara yako.
Ni kweli. Lakini kibiashara naona sio vizuri kuwataja hapa.
hebu ngoja tuone reactions za warembo.
Sawa.
Mimi profile yake inakaa kwa kasi kidogo na ningependa kuona kutoka kwa warembo pia wanaisemaje. 3 2
Mmoja.
Moja.
Matrida naye kawasha.
Ritul Kabaki, Johari Kabaki, Happy kaondoka, Matida yupo. Matida ndo ameingia au alikuwepo?
Ndo kaingia.
Matrida kaingia.
Kwa hiyo ameondoka wawili.
Wameondoka wawili, ameingia mmoja.
Ameondoka Evelyn na Happy. Happy, tuambie kwa nini umeondoka?
Kwanza kabisa alivyosema yeye ni anasimamia wasanii, mimi na wasanii ni vitu viwili tofauti, atakuwa na mambo mengi.
Sasa ni kazi yako, kazi yake.
Kazi yake sio yako.
Hapana, yani mimi siwezi kudate na mtu wa entertainment.
We dada unajilamba wewe, unajilamba.
Yule ulompata mara kwanza alikuwa ni nini? Si msanii yule?
Hapana, hakuwa msanii.
Alikuwa anashughulika nini?
Alikuwa ni mfanyabiashara.
Alikuwa ni mfanyabiashara.
Yes.
Anauza supu.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Kwa nguo
Kiko wapi sasa?
hakipo, ndio maana niko hapa.
Kwa nini umewasha taa sasa hivi?
Nimewasha taa kwa sababu umri wake nimeona ana umri ambao anaweza kawa ni mtu sahihi na anajielewa.
Sogelea mic kidogo. Kuna watazamaji wako wanataka kusikia comment yako.
Ya, nimewasha taa kutokana na umri wake. Kwa umri wake nimeona kwamba ni mtu ambaye atakuwa anajielewa, kwa sababu mimi na miaka 24, nikipata mwenye miaka 39, naona kama tutaweza kufanya kitu.
Okay. Sawa. That makes sense.
Ila mimi nataka kusikia kwa Evelyn. Kwa nini umeondoka?
Toka Evelyn. Kwa nini ameondoka?
Maana aliposikia Usha
Jaja Bleachy.
akaanza kucheka. Ameondoka kwa sababu ya Usha. Mtu asichapie.
Ushari.
Sio hivyo Daria. Ni kama huyu tu alivyoongea kwamba mimi mwanaume ambaye anafanya sanaa nina wivu.
Lakini yeye hafanyi sanaa, yeye ni manager.
Afanye
Yeye ni manager.
Yaani ni manager lakini si kuna watu wanakuja pale wanawake anakuwa anawasimamia
Kwa hiyo umeona kuna listi ya watu 700 hapo, kuna wanawake 400.
400 na zaidi.
Evelyn.
wewe.
Okay, sawa. Time hatuna.
Yeah.
Reaction ndio hii hapa. Si ndio?
Yes.
Tuangalie. Huyu jamaa ana listi ya watu takriban 700 hapa. Sawa.
Yeah.
Kweli anakosa hata mmoja mchomoe pale?
Akawa kwake, akaishi naye, akatamba naye. Leo hii yuko single akiwa na miaka 39, ana mtoto hata mmoja. Lindi, hem tuambie kuhusiana na mahusiano yako yaliyopita.
Kwanza kabisa mimi nawasimamia wasanii, lakini sifanyi hizo kazi zao ambazo wao wanafanya. Naomba nitambulike kwenye hilo. Nawasimamia, lakini sio kwamba labda mimi nafanya hizo kazi zao. Hapana, nimekuwa tu nimekuwa kujihusisha kwenye kuwasimamia, kuhakikisha kwamba wanafika kwenye mafanikio ambayo wamekuwa wakihitaji muda mrefu, kuwatafutia kazi sehemu tofauti tofauti. Yes, na vitu kama hivyo. Umeona, kwa naomba kwa itambulike hivyo. Umeona, so kwa sababu labda nawasimamia hao wasanii, labda nikaeleweka, labda mimi labda ni watu tofauti.
Sawa, tushakuelewa. Kwani uko single?
Kwa nini uko single na kwa nini uko kwenye hapa kwenye stage hii ya Hello Mr. Right? Mimi nataka kujua kitu kimoja. Una watu zaidi ya 700. Hao watu wapo jinsia tofauti tofauti. Huko kuona choice mpaka uje hapa. Lakini pia hata mahusiano yako yaliyopita, unaona vizuri. Mliachana achana vipi? Ilikuwaje? Maana watu wewe una movement ya watu wengi sana. 700 naamini sio wanaume tupu. Ni watu ambao wamechanganyika makundi tofauti, wanawake na wanaume.
Katika mahusiano yangu ya hapo mwanzoni,
Ya mwisho, tunataka ya mwisho hapa iliyoishia.
ya mwishoni ya. Kwanza kabisa huyu mtu mimi alikuwa anisikilizi. Yeye nikimpa misingi yangu.
Akusikilize au amsikilizani?
Hapana, mimi nilikuwa namsikiliza, lakini yeye ndio alikuwa akionyesha kwamba hali ya kutokunisikiliza mimi. Sasa mimi na vitu kama hivyo tofauti na mtu ambaye mtu akiwa yuko hivyo na mimi hatuwezi kuendana.
Akusikilize kwenye kipengele gani?
Unaweza ukatupa scenario, ni ipi scenario ipi ambayo ilikufanya kuona kabisa kwamba sasa huyu imefika kikomo, hanisikilizi na mimi sina habari naye?
Ndio. Ndio.
Ni scenario ipi tuambie ili kufanya sasa mahusiano ndo yavunjike kabisa kwa sababu yeye hakusikilizi? Ni tukio gani yani?
Nilishindwa kuendelea naye kwa sababu alikuwa anisikilizi.
Akusikilize kwenye nini? Wewe ulikuwa unamsikiliza?
Aliwahi kufanya nini ikakuashiria kwamba hakusikilizi?
Kusikilize.
Tupe tukio moja.
Usiende disco, anaenda disco, au sivyo? Sitaki ufanye hiki na marafiki hawa, ana join na wale wale marafiki. Tupe mfano huo Mr.
Lindi, unafeli wapi Lindi?
Kipala, vipi? Mbona unachunda?
Yaani kikubwa ambacho yeye alikuwa anashindwa kwenda sawa, mimi nikimwambia mimi natoka sawa, nikirudi nikute hapa nyumbani, ananiambia basi sawa, haina shida bwana, mimi natoka zangu kazini, nikirudi simkuti
Katoka.
Bila taarifa.
bila taarifa. Yani ukipiga simu sometimes simu unaambiwa haipatikani, kazi ni kabisa. Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Yaani kiufupi alikuwa na mambo mengi, ndio nishakuelewa.
ndio
Mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
kwenye mahusiano nilikuwa naye kama takriban kama ni miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Short course.
Okay. Mahusiano yako marefu ni muda gani? Katika mahusiano yako yote, yapi yalikuwa muda mrefu na ilikuwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka.
Na bado short course pia.
Zingine short course tu.
Kumbuka na miaka 39 na mahusiano yake ya muda mrefu zaidi yalikuwa ni mwaka mmoja.
Ni mwaka. Jamaa.
Ni manager wa wasanii zaidi ya 700. Yes, anaitwa Lindi na hiyo ni profile yake ya mwisho mtazamaji wa ST Bongo, na reactions za warembo zitakwenda kuamua hivi sasa. 3 2
Moja.
Moja. Ilikuwa asubuhi na mapema, jua limeshachomoza.
Little. Little.
Litul kabaki.
Yupo, yuko hai, bado anapumua.
Yupo. Hebu mpigeni makofi Litul.
Woo! Mbona kanuna?
Litul, naomba sogea hapo.
Leo anani surprise mimi.
Hello.
Na huyu huyu au leo umelala ubavu ubavu.
Huyu jamani si anakuwaga na msimamo.
Ndio nakwambia Haria, mimi inashangaza.
Amna, lakini ikifika muda unachoka kuwa single, kumbuka.
Nilimwambia nikamwambia dada, mchagua nazi sana, mwisho wa siku utachagua nini? Koroma.
Koroma.
Leo yamemfika.
Naona kachukua ushauri wako.
Mshauri wangu kufanya kazi.
Lindi.
Litul yuko mbele hapo, lakini kuna Golden Girl tukwenda kujua kutoka kwa Alia kama ni Litul ama ni mwingine. Alia.
Hapana, sio Litul.
Sio Litul.
Da.
Bro.
Yeah.
Unataka kuendelea na Litul ama yule ambaye ulimchagua mara ya kwanza ndio unataka upambane naye upige sana?
Hapana, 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 hapana. Hapana.
Hapana nini sasa?
Unajua kuna kitu kimoja nataka niseme kabla kuwasimamia
Sijui. Unaturudisha nyuma bro.
hao wasanii.
Bro, usirudishe nyuma. Lituli huyu hapa. Shida yako meneja naye unajitafuna tafuna sana. Huyu hapa. Yule ambaye ulimnong'oneza Haria sio huyu. Unataka kuendelea na huyu au huyu tumrudishe, tumlete huyu ambaye ulimchagua, haja kukaange, maana nani bia ya bure tayari ushalewa.
Au
Unataka ununue ufanye nini sasa?
Lindi.
Mimi nataka kuendelea na huyu hapa.
Kamtaja mwenyewe.
Kamtaja mwenyewe.
Haya, Evelyn.
Ni Evelyn. Ni Evelyn.
Kamtaja mwenyewe.
Mbona kamuonyesha Tracy?
Evelyn kanyosha hivi.
Eti ni Evelyn. Kamuonyesha Tracy.
Evelyn yeye.
Evelyn.
Evelyn.
Afu Evelyn aliwasha taa.
Sasa si wamekaa mstari mmoja Garabi.
Ah, Evelyn njoo. Evelyn njoo. Pole Litul. Msimamo kubwa sometime dini.
Huyo Evelyn kwanza kakucheka ulivyochapia.
Da. Sasa itakuwa
Sogea hapo sasa bro. Evelyn simama hapo hapo. Lindi, nakupa dakika moja tu ya kumshawishi Evelyn aondoke na wewe.
Evelyn. Unajua kuna kitu kimoja nimekiona kwako.
unajua huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hebu tafuna kwanza, ni meza au kiteme unachokitafuna. Maana matukio mawili kwa wakati huu mmoja. Kaka, mwanaume wewe hivyo bwana.
Wanaume hatuwezi eh?
Vipi?
Sikia Evelyn.
Kameza.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Sio, unanielewa vizuri? Wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Rangi yako nzuri. Na macho mazuri. Alafu mimi mara nyingi huwa napendaga wanawake warefu. Unaelewa eh? Sio wafupi sana. Wametanuka.
Tanuku tena.
Sio, unaelewa vizuri?
Mimi mbona simsikii?
Ana wasikizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa barangea tu usu.
Muda wako unaisha Mr. Right.
Sio, unanisikia vizuri? Eh? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mrefu, una rangi ya kuvutia, una shape. Ndio sehemu zangu hizi ambao huwa napenda sana sehemu za hivi.
Sehemu zake tena.
Yeah.
Muda wako umeisha Mr. Right, mpigeni makofi tafadhali. Thank you. Anaitwa Lindi na mpe mic sasa Evelyn. Evelyn, unakwenda kumjibu Lindi kile ambacho anakistahili. Sawa sawa eh? Na hiyo unapomjibu usiwe na haya. Yaani manake usione.
So.
Jamani, asione?
So.
Asione?
So.
Sema naye.
Kweli yani kaka ni mzuri, una muonekano mzuri.
Anza hivyo hivyo.
Lakini kutokana na kazi yako ambayo unaifanya, sipo tayari kuwa na wewe.
Hilo tu. Labda akienda kwenye biashara labda ya kuchukua viazi, inaona vile Igunga, Ilula, akileta huku utakuwa uko naye tayari. Maana vitu ambavyo vinaweza kurekebishika kama mtakao wawili mkazungumza.
Au unataka mganga?
Hiyo ni kazi yake ambayo tayari ashaizoea na muda mrefu. Sidhani kama hata anaweza kaibadilisha. Kwa hiyo yani ni kwamba ni mtu ameshazoea kukutana na watu wengi.
Sasa kuna biashara au kuna kazi ambayo kutani na watu.
Eti jamani.
Mimi mwanaume ambaye anafanya sanaa siwezi.
Eti.
Eh?
Ambaye anafanya mambo ya sanaa siwezi.
Kwa hiyo nataka mchungaji.
Apostle.
Nataka apostle.
Siwezi kaka, asante.
Lindi, asante sana na muda wako umefikia tamati sasa.
Da.
Hiyo red carpet hiyo unashuka nayo unaondoka nayo. Tumekuwa na wakati mzuri na wewe. Wasalimie wasanii wako 700. Yes. Mpigeni makofi. Asante sana Mr. Red number 1. Alia, unavokuja umekuja kishankupe. Haya, tuambie umeona kitu gani?
Anaombea mwingi.
Wewe Usha.
Usha.
Usha, mwacheni Usha kwanza.
Mbona Usha?
Ngoja kwanza.
Sio usha, ushari.
Ngoja. Yule dada pale alipokuja kunongoneza Golden Girl, yule dada akawasha taa akasema yes.
Yule kaka pale ameongea ile kasema usha. Huyu hajamwacha kwa sababu ya kazi.
Nikamwacha kwa sababu ya usha.
Kwa sababu ya usha. Aliposema tu usha.
Wanafanya ushering.
Akaanza kulia, akaanza kucheka yule dada akazima taa. Sasa mimi nilichokiona kwa Mr. Right.
Ndio.
Muongo, muongo, muongo kuanzia A mpaka
Muongo.
Kazedi.
Z.
Mpaka zaidi, mpaka zaidi.
Ni muongo, kumbuka.
Anatunga, umeona eh?
Unasimamiaje wasanii 700? Eti hawezi kumtaja msanii.
Nakwambiaje hali?
Jamani, wasanii hawatajwi hapa.
Wanatajwa Aria.
Ukishapata platform kama hii ndio sehemu ya kujitangaza na wewe msanii wako akapata kujulikana. Eti wengine wanakujaga na wasanii wao, kama ni manager, msanii wangu yule pale.
Eti siwezi.
Huyu hali anagarabini kama mimi nakuunga mkono. Huyu ni muongo, mtunzi zaidi ya Lamata.
Muongo. Ndo maana akiulizwa swali anachukua muda kujibu.
Mtunzi huyu dada zaidi ya Lamata.
Mimi Basi ona kadanganya kwamba yeye meneja wa wasanii 700 akijua kama ataimpressa wanawake.
Basi mimi nilivyoingia hapa nikajua nafanya kazi benki.
Anawajua?
Hawajui hao.
Mimi bado najiuliza Lituli kwa nini babu?
Mwisho siku Litulu ndo amekuja hapo. Ila Litulu nitakuja kuongea na wewe baadaye.
Kabisa.
Ulikuwa uone unaingia chaka. Tunakwenda break mtwango. Mr. Right number 1 ndio huyu hapa ameondoka, amekula za uso na kipara chake na maoni yake, ameondoka like. Tarudi baada ya break mtwango.
ST Bongo, nyumbani kwanza.